Mpenzi mtazamaji, niko katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam ambako hali ni kama mnavyoiona. Leo ni awamu ya pili ya wanafunzi wanaokwenda masomoni nchini China na nchini India kupitia kampuni ya Global Education Link wanakwenda shule. Hebu tujaribu kuingia tuzungumze na baadhi ya wazazi wa wanafunzi hawa, hali kadhalika tuzungumze na baadhi ya wanafunzi na kama tutaweza kuwapata management ya Global kutueleza kidogo hali ikoje katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam. Karibuni. Niko na baadhi ya wanafunzi. Jina unaitwa nani?
Naitwa Saidi Mpinga.
Saidi, unakwenda nchi gani wewe?
Nakwenda India.
Unaenda kusomea nini India?
Nakwenda kusoma Bachelor in Information Technology.
Kwa nini ulichagua kwenda kusoma India?
Nimechagua kwenda kusoma India kwa sababu huko ndio wako juu zaidi kiteknolojia, na pia nadhani ndio masomo yatakuwa yanatolewa vizuri zaidi kuhusiana na mapenzi yangu ya hilo somo.
Tuna mmoja wa wazazi atanitambulisha jina.
Mimi naitwa Mohamed Mpinga, ni naibu kamishna wa polisi, jeshi la polisi.
Bwana Mpinga, nimeona kuna kijana anakwenda kusoma India. Kwa nini umeamua kumsupport kwenda kusoma India?
Kwanza nimefarijika na uwezo, maandalizi na taratibu ambao wanafanya wa Global Education Link, ambao wanafanya utaratibu mzuri sana wa kusaidia watoto wetu kwenda nchi za nje. Na mimi nimechagua mwanangu Saidi ambao umezungumza naye kwenda India kwa ajili ya kusoma Information Technology degree ya kwanza. Na hii sasa ina maana kwa baada ya kusikia sifa nyingi sana za India, vyuo vyako kweli ni vizuri sana katika mambo ya teknolojia. Kwa hiyo nimeamua kumpeleka mwanangu katika chuo hiki kwa ajili ya kusoma BSc in Information Technology.
Labda kwa kifupi tu umehudumiwaje tangu wakati unatafuta chuo mpaka leo mtoto anaondoka sasa kwenda India?
Labda niseme kwa kweli nimehudumiwa vizuri sana na nimepata sifa nyingi nzuri za Global, ufuatiliaji wanaofuatilia watoto wetu wakiwa kule, lakini jinsi wanavyotuhudumia wakati tunakwenda katika ofisi zao mpaka visa na kadhalika na ticket, kwa kweli ni watu wazuri. Hata wana lugha nzuri sana katika ofisi zao, wanavyokaribisha, wanakuhudumia vizuri. Kwa hiyo kwa kweli ni mfano kuigwa sana kwa makampuni ya Kitanzania, hasa ambayo yanapeleka watoto nje. Hawana budi kuiga mfano wa Global, wana huduma nzuri sana kwa kweli. Asante.
Basi wapenzi watazamaji, nitakuwa nazungumza na baadhi ya wanafunzi na wazazi katika hii bachi ya pili ya wanafunzi ambao wanakwenda nchini India, hali kadhalika nchini China kupitia kampuni ya Global Education Link. Na mzazi mwingine ambaye naye amesindikiza mtoto. Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Godfrey Bwana.
Godfrey, tueleze kidogo, mtoto wako ameenda kusoma wapi?
Anaenda kusoma India.
Anaenda kusomea nini?
Bachelor of Commerce, International Finance.
Kwa nini bwana umeamua mtoto akasome India wakati tuna vyuo hapa vinafundisha BCom, vinafundisha finance?
Kimsingi nimempeleka India tu kwa sababu ya exposure. Nataka aende akaone sehemu zingine watu wanafanya nini, ile diversity ya watu watakaokutana, namna za ufundishaji, hizo ndizo ambazo nimeona inaweza zikamsaidia kujengeka ili aweze kuwa na uwezo wa kufanya kazi sehemu yoyote, kwa sababu naamini kwamba akijengeka vizuri, exposure, diversity ya culture, anaweza kufanya kazi mahali popote.
Na tangu mtoto wako ameanza process ya kupitia Global, mmehudumiwaje na watu wa Global Education Link?
Kimsingi wanatuhudumia vizuri sana. Mimi naweza nikasema it has been a hassle free process kwangu. Nikiimagine kwamba zile kuna logistics nyingi sana zinatakiwa kufanyika. Mara nyingi watoto wa age hii unakuta hana national identity. Okay, mimi wa kwangu nilikuwa nimeshaandaa hivyo, lakini the rest of the process kwa kweli wanafanya kazi, wanatupunguzia kazi kwa sababu na wana communication nzuri sana, kwa sababu kila wakati mnapata mrejesho, hatua inayofuata nini bado. So kimsingi wanafanya kazi nzuri.
Hii ni habari njema. Wazazi wanawajali watoto wao zaidi ya kuangalia mtoto anaenda kusoma nini, pia unaangalia mtoto anaenda kusoma wapi. Kuna baadhi ya nchi kusema kweli, ukienda kusoma akirudi una uhakika kabisa kwamba atakuwa amepata elimu nzuri na anakuja kupata kazi ya maana, sio Tanzania peke yake, kazi ya maana popote ulimwenguni. Lakini kitu kizuri cha mwisho pia unaangalia ni kampuni gani inapeleka mtoto wako shule. Hawa jamaa kama mlivyosikia wanasema Global wamepunguzia sana kazi wazazi, na leo hapo mnaweza mkashuhudia jinsi umati wa wanafunzi ulivyojaa, ambao wanafunzi ambao wanakwenda India kwa kweli ni wengi mno.
Na hii ina maana kwamba Watanzania tunaendelea kusomesha kada kubwa mno ya wanafunzi ambao wanakwenda kuwa wasomi wa vyuo vya kimataifa ambao wanaweza wakapata kazi mahali pengine popote. Watazamaji, naendelea kuongea na baadhi ya wazazi na nina wazazi wa mwanafunzi mwingine watanitambulisha majina.
Kwa jina naitwa Wankira Lugendo. Nimekuja kumsindikiza kijana wangu Lawrence Lugendo, anakwenda India.
Na mzee,
Mimi naitwa Wilfred Lugendo.
kwa hiyo hapa ni baba na mama.
Ndiyo.
Watazamaji, ukiona mtoto anakwenda shule anasindikizwa na baba na mama, huo ni uthibitisho kwamba hawa ni baba na mama ambao wanajali, they care, wanamsindikiza mtoto wao shule. Wito kwa wazazi wengine wote mliobakia nyumbani, mkisikia mtoto anaenda shule, kama baba huna commitment ama unaweza ukaomba hata ruhusa, mpeleke mtoto, msindikize mpaka airport. Mtoto anakwenda kusoma nini?
Mtoto anaenda kusoma medicine.
Kwa nini mmeamua kasome medicine India? Tuna vyuo vingi vingi vya medicine hapa.
Vipo, lakini India tuna uhakika nako, na pia Global Link imetuwezesha, ni kampuni ambayo inasaidia sana watu ambao hatuna uwezo. Kwa hiyo Global Link ilivyoweza kutusaidia, tulibidi na sisi tuwe pamoja na wao.
Na labda tangu mmeweza kuhudumiwa na Global Link, una lipi la kuelezea kuhusu huduma zao mpaka mtoto leo anakwenda zake India kufanya medicine?
Kwa kweli ninasema ya kwamba wazazi wote ambao wanapenda watoto waende China au India au nchi yoyote ile, wawasiliane na ofisi za Global Link. Ni ofisi mojawapo ambayo kwa hapa Tanzania ni ya kipekee, sio matapeli. Unaweza ukatumia gharama kubwa ukasema umsafirishe mtoto peke yako, lakini ukiwa umesaidiana nao ile gharama hautaipata. Wao ni wazoefu na wao wanafuatilia mtoto mpaka akifika kule nje. Una uhakika na mtoto wako, kwa kuwa hapa tu tulipo wanamsafirisha, wanamsindikiza mpaka atakapopokelewa.
Mzee Lugendo, si mababa wengi wanajitoaga kuja kusindikiza mtoto. Mamama wanawasindikiza watoto kwa sababu atawamisi. Wewe imekuwaje umemsindikiza wewe na mama mnasindikiza mtoto kwenda shule India?
Katika swala la kusoma ni wajibu wa wazazi kumhudumia mtoto kikamilifu, na mimi nikaona kwa kuwa ni mtoto wangu wa kwanza nisimwache mbali, niwe naye karibu. Na leo nimemtia moyo kusema kwamba unakwenda mbali, kinachokupeleka ni elimu, ukazane na elimu. Kwa hiyo mimi nimekuja kwenye msisitizo tu ya mama ametimiza umama wake, lakini nimekuja kumsisitiza tunakupeleka kwa ajili ya elimu, hatukupeleki kwa ajili ya utalii.
Asante. Jamani, tunaendelea kuzungumza na wazazi na wanafunzi wanaokwenda India na China katika hii bachi ya pili ambayo ina wanafunzi karibu 100. Na mmoja wa wanafunzi atanitambulisha jina.
Naitwa Christine Isaya Mzava.
Christine, unaenda kusoma wapi na unaenda kusoma nini?
Naenda kusoma India, Sharda University, naenda kusoma Business Administration na Law.
Kwa nini ulichagua kwenda kusoma India na wakati vyuo vya hapa pia vipo vyote vinatoa business administration na kuna vyuo vinatoa law?
Well, kwa nini nimeamua kusoma nje? Unapata kwanza it is a place, yani ni new place, kwa hiyo kuna vitu vipya. Sio yani wote tuwe tunapata the only idea ambayo ipo nchini kwetu. Kwa hiyo bora tumepata chance hii tuka learn what others are learning, then tuje huku tuendeleze na sisi vitu ambavyo hatuna.
Na labda tangu umeanza process za kuhudumiwa na hawa Global Education mpaka leo unakwenda India, una lipi la kusema?
Yani I'm speechless kwa sababu they are great. They are great, they have a big hospitality. They never give up on a person. That's why all I can say is thank you to them. Na kushauri tu other people ambao wanataka kwenda overseas, they should use this link. Wako vizuri. Yani they are marvelous.
Watazamaji, kuna wanafunzi wengine wawili ambao nao wanakwenda India, hawa watanitajia majina. Dada, unaitwa nani?
Neema Samuel Urio,
Neema, wewe unaenda kusoma chuo gani India?
Lovely Professional University, Bachelor of Applied Economics.
Wewe unaenda kusomea nini? Bachelor of Applied Economics. Kwa nini umechagua kwenda kusoma India wakati economics tunafundisha na tuna vyuo kibao hapa Bongo?
Najua ndio kwamba economics hapo anafundisha vizuri, ila for more and more education ili nije kusaidia nchi yetu, sababu Magufuli sehemu ambayo amefika ni sehemu nzuri sana. Kwa hiyo yani tunatakiwa sio tu Tanzania, ni tuna view na sehemu nyingine mbalimbali so that you can get more and more knowledge. Maana economics ni kubwa sana, ni uchumi ni mkubwa sana.
Hapa unasindikizwa na nani?
Global Education Link.
Au peke yao? Hamna wazazi, familia?
Watazamaji, siku ambao wanafunzi wanaondoka wengi wanasindikizwa na wazazi. Mbele yangu hapa ni baadhi ya wazazi. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Amy Mena.
Na mama,
Juliana Mena.
nyinyi ni wazazi wa hawa watoto.
Ndio.
Labda ni kwa nini mmeamua unaenda kusoma India baada ya kusoma hapa tuna vyuo vingi vizuri?
Sio kwamba kwa ajili ya vyuo vizuri. Pia na elimu inayopatikana kule kidogo ni tofauti na hapa, na mkopo vile vile, na isitoshe umepata scholarship. Yeah.
Na unasemaje kuhusu binti kwenda kusoma India?
Tunaona ni vizuri wakapate mafunzo mengine nje ya nchi.
Unaenda kusoma nini?
Bachelor in Aerospace Engineering.
Watazamaji, haya sasa ndio mambo makubwa unaotakiwa kuyasikia. Bachelor of Aerospace Engineering Tanzania hatuna. Ilikuwaje wewe ni mtoto wa kike unaenda kusoma Bachelor of Aerospace Engineering? Watu washazoea engineering masomo ya kiume kiume.
Ninatokea tu spirit, yani what you love, you do what you like.
Na umesoma wapi O level na A level?
And O level nimemaliza Marian Secondary School, A level Canossa High School.
Matokeo yalikuwa division gani, division gani, form 4 na form 6?
Form 4 I had Division 1.13 and I'm Form 6 9 points, Division 1.9.
Watazamaji, hii pia ni habari njema. Kuna watu wanafikiri kwamba watu wanakwenda kusoma India ni wale ambao hawakufanya vizuri darasani. Kumbe kuna wanafunzi wamefanya vizuri kabisa. Binti hapo amesoma Marian, ametoka na division 1 kali, akaenda Canossa amepiga 1 kali, sasa anakwenda India kufanya aerospace engineering. Mzazi, binti anapokwenda kusoma masomo magumu ambayo Tanzania hamna, nyinyi wazazi hamuogopi kidogo?
Tuogopi, mtoto amejipanga na tunaamini atasonga mbele.
Na ilikuwaje ni binti alafu anapenda mambo ya aerospace engineering?
Jitihada zake mwenyewe na kumtanguliza Mungu mbele. Nina mtoto wa kwanza ambao ni huyu hapa Neema, na wa pili ni Wesley.
Watazamaji, kitu ambacho huyu binti anakifanya, ningekuwa mimi ni serikali, ningeamua serikali imlipie masomo yake yote, kwa sababu huyu binti ndo atakuja kuitengeneza ile Dreamliner yetu. Pamoja na kwamba mnaona tuna Dreamliner, amini usiamini, hata kikiharibika kitasa wanakuja wazungu. Sasa Watanzania ndio wao wameanza kujitolea kusoma mambo magumu. Jamani, nawatakia masomo mema huko nje. Asanteni sana. Tunaendelea kuzungumza na baadhi ya wazazi na wanafunzi ambao wanakwenda kusoma India. Jambo kubwa sana mmeweza kusikia, kuna baadhi ya fani sisi Tanzania hatuzitoi, wenzetu wa nje wanazitoa. Kwa hiyo ifikie mahali serikali yetu ambayo imeamua kutoa elimu bure, ikiona kuna vitu ambavyo tunavihitaji, Watanzania vyuo vyetu havina elimu hiyo, wako Watanzania wanaweza kwenda kuvisoma. Nikishauri Tanzania angalie namna ya kuwalipia wanafunzi hawa, kuwapa mkopo wa 100% kwenda kusoma vitu ambavyo watakuja kulisaidia taifa letu. Tunaendelea kuzungumza na walimu na wanafunzi hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam. Niko sehemu ya mwisho ya kipindi hiki maalum cha bachi ya pili ambayo wanafunzi wanakwenda India, na kuna baadhi ya wazazi mbele yangu, naweza nikajua majina yenu.
Naitwa Fabiola Musula.
Mimi naitwa Charles Msula.
Naitwa Balbina Beda Bwana.
Naitwa Hortensia Benjamin Beda.
Tukianzia kwako, elezea kidogo mtoto wako anasoma wapi, anasoma nini, na hawa Global wamewatreat namna gani?
Asante. Mwanangu anaitwa Herbert Beda, anasoma Chandigarh University, yuko Punjab. Ameingia mwaka wa 3 sasa. Na kwa kweli anaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu, na ndio maana umenikuta hapa nilipomwona Mr. Abdul nikasema ngoja nije nimsalimie. Na hawa ndugu zangu ambao niko nao hapa leo, kwa sababu tuko nao pamoja, tumewasindikiza watoto wetu. Huyu ni wifi yangu na yule ni dada yangu. Wana watoto wao na wenyewe leo wanaondoka wanakwenda India. Kwa kweli tunashukuru sana Global kwa sababu huduma zao kwa watoto na kwetu sisi wazazi ni nzuri sana. Wanawatreat watoto vizuri, wanatushauri sisi watoto wazazi vizuri jinsi ya kuwahandle watoto wanapokuwa mbali. Nadhani unaelewa shida na changamoto za mtoto anapokuwa mbali na wazazi. Hawa kiukweli wanafanya kazi on behalf of wazazi. Japokuwa mara nyingi watoto wanaweza wakawa wanakuwa na ukorofi ukorofi kwa sababu wanapenda uhuru, lakini kwa kweli Global wanajitahidi.
Wanatufuatilia na wanachukua mara zote nafasi za wazazi ambao sisi tunakuwa huku na watoto wanakuwa kule. Kwa hilo ndio tunamshukuru Mungu kwa hilo, na ndio maana mpaka leo bado watu tunazidi kuvutiwa kupata huduma za Global. Asante.
Mtoto anaenda kusoma nini?
Anakwenda kusoma Accounting in International Finance.
Hello. Baadaye kidogo.
Ulijuaje India? Shauri ya mtoto wa dada ama ni mtoto mwenyewe alitaka kwenda kule?
Kwanza nilijua kwa ajili ya mtoto wa wifi yangu, lakini pia mtoto alivyorudi kutoka shule walikuwa walishapata ugeni wa Global shuleni kwao. Kwa alivyokuja akaja na request kwamba angependa na yeye kwenda kusoma India. Baada ya hapo kukawa na mikutano mbalimbali ambayo ilikuwa imeandaliwa na Global na website na nini kufuatilia taarifa zao. Nikajaribu kufuatilia nikavutiwa. Na baada ya hapo nikafuatilia na watu wengine. Unajua hadi unapofuatilia kitu unapata mawazo mbalimbali na mifano ya watu ambao wame experience service yao. Nikavutiwa na nikaamua kuingia mzima mzima kwa ajili ya mtoto wangu, na Mungu amesaidia, leo ameondoka.
Tukija kwako Mr. and Mrs. Musola, kwanza ni mara chache baba na mama wote kwenda kusindikiza mtoto. Mama anasindikiza kwa sababu atamisi mtoto. Wewe
Mimi pia nitammiss mtoto kwa sababu kwa naye karibu na almost vitu vingi kwamba tulikuwa nafuatilia kwamba ili afanikishe safari yake, na ilikuwa tangu mwanzo kwanza kuanzia na counseling kwamba asome kozi gani. Kwa hiyo tulihusisha Global, tulifanya mapema tu kwamba tukawa tunawasiliana na Global, tunajaribu kutafuta kozi nzuri na chuo kizuri ambacho kitaweza kumfaa kutokana na mazingira yake. Kwa hiyo mwisho wa siku tukafanikisha.
una lipi la kuongea kuhusu mtoto kwenda kusoma India?
Nimekuwa very comfortable kwa sababu standard za elimu ya India iko vizuri. Sasa huyu ni wa pili, wa kwanza ni daktari China, yuko mwaka wa 4, na ni hawa hawa Global ndio walitushauri, wakaona kwamba kutokana na passes zake na level za elimu kule ni bora aende China. Kwa hiyo mimi nimefurahia sana Global kwa sababu nina watoto wawili sasa.
Wapenzi watazamaji, ukiona baba na mama wanamsindikiza mtoto wanaokwenda shule, hawa ni wazazi who cares. Hamna kitu kizuri kwa watoto wetu kama wazazi wanaojali. Mmemsikia Mr. Musola akisema tangu wakati wa kuchagua kozi, mzazi unashirikishwa kuangalia mtoto akasome nini, akasome wapi, interest zake, capability zake na chuo cha namna gani, na akasome kozi gani ili akija imwendeleze kimaisha yake. Hawa watu wa Global wamefanya kazi kubwa sana kuwezesha baadhi ya Watanzania walio wengi kuweza kwenda India, kwenda China na kwenda nchi mbalimbali kwa ajili ya kupata masomo ya elimu ya juu ambao wakimaliza wanakuja kulisaidia taifa letu. Wapenzi watazamaji, mtu wa mwisho kuzungumza naye ni mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Bwana Abdulmalik Molel. Kwa kuanzia Molel, Abdulmalik, hebu tueleze kidogo, nimeona kundi kubwa la wanafunzi. Hili ni kundi lipi tena? Kwa sababu tangu mwanzo wanafunzi wanaondoka wanaondoka wanaondoka, mpaka sasa mnapeleka wanafunzi wangapi nje?
Leo ni grupu jingine la wanafunzi 78 ambao wanaondoka leo, na nitakuwa na grupu jingine siku ya Jumapili ya wiki hii pia. Na hawa wanaenda India, lakini wanaenda India kwa ajili ya kozi mbalimbali. Kuna wanafunzi wa sayansi humu kwa maana ya engineer, kuna wanafunzi ambao wanaenda kwa ajili ya sayansi ya afya ambao ni kuna wanafunzi wa medical lab, kuna dentistry, kuna physiotherapy na baadhi ya kozi zingine. Lakini pia tuna wanafunzi wanaenda kwa ajili ya sheria na tuna wanafunzi ambao wanakwenda kwa michipuo ya biashara. Kwa hiyo na ni katika level tofauti tofauti. Humu ndani kuna wanafunzi wa diploma kwa maana ya kwamba wamemaliza kidato cha 4 wakajoin diploma course ili wakimaliza wakajoin bachelor, lakini at the same time kuna lile grupu la wanafunzi ambao hawakufanya vizuri sana katika matokeo yao ya kidato cha 6 ili yawawezeshe wasome degree. Kwa hiyo na wao wakatumia matokeo yale kwa kusoma diploma. Halafu kuna vijana ambao sasa wamekidhi vigezo vya kusoma degree level, na wao humu ndani tuna vijana wanaenda kuchukua bachelor, lakini tuna vijana wachache wanaokwenda kwa ajili ya master degree. Kwa hiyo hawa ndio baadhi ya wanafunzi ama ni aina ya wanafunzi tulionao. Nao ni mix, kuna wanafunzi wa kike, kuna wanafunzi wa kiume.
Na labda kwenye ili mambo ya zoezi la udahili sasa, kwa sababu huu ndio mwezi wa 9 na karibu vyuo vingi vinaanza mwezi wa 10, bado nyinyi Global mnaendelea kudahili watu ambao wanatafuta fursa bado waje?
Mimi niseme tu kwamba wanafunzi kuondoka haina maana tumefunga udahili. Ni kwa sababu kila nchi na kila university wakati mwingine hata katika nchi hiyo unakuta kuna university zinawahi kufungua, kuna university zinachelewa kufungua, lakini kuna university mifumo ya udahili wanawahi kuanza mwezi wa 7, kuna university mwezi wa 8 kwenye nchi zingine, kuna mwezi wa 9, kuna mwezi wa 10. Kwa mimi niseme tu kwamba hii ni mwendelezo wa magrupu makubwa ya wanafunzi kupitia Global Education Link ambao wanakwenda vyuo vikuu vya nje. Na hata kwa wanafunzi kwa mfano kwa sasa hivi ambao kwa bahati mbaya hawajapata nafasi ya kudahiliwa vyuo vikuu vya ndani, waelewe kwamba wakihitaji kwenda katika vyuo vikuu vya nje, madirisha ya udahili yako wazi. Global Education Link katika ofisi zetu zote kwa hapa Tanzania bara na visiwani pia, kwa maana ya kwamba headquarter hapa Dar es Salaam Global Education Link, lakini pia ofisi zetu za Dodoma, ofisi zetu za Mwanza, ofisi za Mbeya, ofisi zetu za Arusha, ofisi za Zanzibar, all this office, hizi ni ofisi ambazo zinaendelea kufanya udahili. Kwa hiyo kama wanafunzi hawa wanaondoka, ndio maana nimesema kuna wanafunzi wataondoka Jumapili wiki hii, lakini at the same time kuna wanafunzi wameondoka tarehe 16 mwezi huu wa 8, lakini at the same time tarehe 30 ya mwezi huu kuna wanafunzi wanaondoka. Tarehe 21 mwezi huu wanafunzi wengi wanaoanza kwenda China ndio wanafunzi wa kwanza kuanza kuwaondoa kwenda China kwa mwaka huu. Kwa hiyo all in all, kwa wazazi ambao bado wanahitaji vijana waingie vyuo vikuu mwaka huu na kwa bahati mbaya labda kijana wake hajabahatika kupata udahili katika vyuo vyovyote, aidha ni ndani ya nchi ama nje ya nchi, wafahamu kwamba Global Education Link nafasi bado zipo na ni kwa bei nafuu na mikopo pia isiyokuwa na riba inaendelea kutolewa. Karibuni sana.
Asante sana. Basi wapenzi watazamaji, kwa taarifa hiyo njema, kwa vile udahili wa vyuo vya ndani umetoka, wale wazazi hasa wanafunzi ambao kwa bahati mbaya haukudahiliwa chuo chochote, usikate tamaa ukafikiri kwamba safari yako ya maisha mazuri ya baadaye imeishia hapo. Global bado milango yake iko wazi. Mwanafunzi njoo, mzazi njoo, angalia nafasi bado ziko wapi ili watoto wetu waende wakasome. Kwa niaba ya Global Education Link, kampuni yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaherini.